Ogopa mtoto mzuri kama wewe zinataka.
Sikiza nikwambie.
Sasa mbona mkali?
Lazima niwe mkali. Unajua kama mimi mke wa mtu.
Hata kama
Angalie.
mke wa mtu ndio, lakini unaonekana kabisa unafaa uwe na mtu kama mimi. Ende Samu. Ende Samu mzuri, hebu angalia kwanza nilipo.
Ndi somo mzuri. Una haya. Yaani mimi niwe na wewe.
Sasa mumeo anaweza kupata nguo kama hizi? Hebu kwanza angalia mwenyewe kwanza nilivyopendeza.
Kwanza jiangalia wewe, alafu kamfananisha na mume wangu. Una hadhi ya kutembea na mimi sawa? Leo kinyago si mbeba mawe huko unakuja kunifuata mimi, una haya?
Sasa mumeo yule ana nini? Hebu niangalie kwanza mimi nilivyo.
Eti ana nini? Wanaweza kwa usinishike samahani sawa?
Wewe toto sisena safi bwana.
Usinipakaze shombo, umesikia?
Sikiliza.
Kinyago mkubwa tena ukome kuanzia leo, umesikia?
Dada usiwe mkali kama hivyo.
Nini? Eti sio mkali kama hivi.
Mimi tatizo yake angalia kwanza dada.
Toka hapa usinichekee. Unamfanyia nani?
Yaani I love nimekupenda. Sasa dada tatizo liko wapi?
Mtu yenyewe hujui hata kutongoza, mwangalie una haya.
Sasa kwani wanatongoza vipi?
Wewe unajua kutongoza wewe?
Na unanitukana.
Unajua kutongoza wewe?
Nakuuliza unanitukana? Nakuuliza unanitukana?
Unaweza kutongoza.
Hey, nini? Nini? Unacholia nini sasa? Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Nisubiri, nisubiri, nisubiri. Ehe, nisubiri, nisubiri. Ngoja nishuke, ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi nimeumia.
Tulia mtoto wa kike. Nini? Nini sasa?
Unanifokea nini? Mikono yako inasababisha yote haya.
Sasa nimesababisha nini? Umefanya nini? Umebakwa, umepigwa?
Naona pale hata nikibakwa.
Nini? Kuna nini?
Kuna mtu nimemtukana kanitaka nipige.
Nini?
Kanipiga makofi na kofi kanitia mtema.
Ah!
Nimenitia mfarajini.
Ah!
Mume wangu. Sasa mimi nimefanya nini?
Nani sasa kama kakubaka, kakubaka, kati kakubaka mimi nakuchota. Twende. Twende sasa, huyu si ndio kakubaka?
Ndio.
Twende. Twende sasa. Wapi?
Ndio.
Atanitambua huko huko kwa mke wake.
Twende sasa, wewe twende.
Atanitambua huko huko na kwa pusha puino kula hapa.
Nini?
Atanitambua huko huko.
Nini sasa? Ndio huyo.
Namfunua funua na mke wake mwenyewe. Anampiki.
Alafu
Eh?
Atanitambua huko huko kwa mke wake.
Ndio huyo. Sasa mbona mtu anapiga picha?
Huyo mke wake, huyo mume wake, wote wanampiki kitu.
Sasa niende mimi wakati wewe ndio nani?
Mimi ndo kidume bwana. Kisikia Tobi, ndo mie bwana.
Tangulia sasa.
Wengine wote
Nini sasa?
si uende.
Uende wewe sasa, mimi ndio nilopigwa.
Si mume wangu unamwogopa nini?
Sasa umuone mtu shida.
shida. Ndio umekuja na huyu katuni wako.
Nani? Sio katuni mimi wewe.
Wewe katuni. Sasa wewe utanieleza nini?
Mimi sio katuni.
Wewe katuni.
Nani? Katuni wewe.
Wewe umekuja na huyu kibwengo wako huyu.
Nani kibwengo?
Unafikiri mimi nawaogopa? Hata hilo koleo hilo koleo hilo la kutolea mavi.
Wewe sasa nimpige nini wakati wewe ndio nani?
Koleo na mtu baba, baba. Koleo na mtu.
Nani?
Kwa taarifa yako nitakupiga na koleo lako hilo.
Hivyo wewe nani umpige wewe? Tulia huko, hebu shika.
Nitakuja nkunyuke.
Nani? Wewe utanifanya nini?
Wewe utaniambia nini? Wewe mimi unafikiri mimi nakutisha?
Wewe utanifanya nini?
Mimi unafikiri nakuogopa nani?
Sio hivyo na ngumi kama hizo nini sasa unamsikiliza?
Na kwa nini nikuogope? Na kwa nini?
Mume wangu kimbia. Mume wangu kimbia.
Ngoja sasa niachie.
Hii ni habari kutoka Wananchi Video Production. Mtangazaji wako niko naitwa Ringo Bakajabiri Ndaga Kero na Fijo Baganga Bakamenye Ringo Rina Maka na mwenzangu.
Mimi kama kawaida naitwa Malukuba Ziba Mchechemwa Makata Makatana majina majini jini kutoka Simaya.
Ndio.
Ni kama kawaida nimekuja kuleta taarifa habari hii na sasa hivi tunampa
Mheshimiwa kifukuru kwenyu. Kwanza ni muktasari wa habari.
Naam.
Kuku wakataa kutaga ili kuwakomoza chipsi. Wakamatwa angani kugongana wenyewe kwa wenyewe.
Naam.
Na sasa ni habari kamili. Kuku wote wamekataa kutaga ili kuwakomoza chipsi. Kwa mujibu waandishi wa habari wamesema kuku hao walipoulizwa kwa nini mmekataa kutaga, wakasema hapana, tunajikinga na ukimwi.
Naam.
Mama mmoja ambaye amekutwa akiwa anakojoa hadharani huku umati wa watu ukimshangilia. Mama huyo akiwa anapata sifa, walipokamatwa na polisi alipoulizwa kwa nini unakojoa hadharani, akasema hapana, nilikuwa naondoa vumbi.
Umeona eh?
Ndio.
Olaita.
Wachawi 16 wamegongana wenyewe kwa wenyewe huko juu angani. Trafiki anaolinda angani siku zote bwana King Chong Kung wamekamata wachawi hao na hivi sasa wako mahakamani. Wachawi hao wamesema wakitoka sadaka wafe watu 30. Nguruwe mmoja ambaye anajiita King of Cassava, yani mfalme wa miogo. Nguruwe huyo amekula miogo yote soko la Magomeni na hivi sasa anashikiliwa na polisi. Kwa mujibu wa waandishi wa habari wamesema nguruwe huyo akitoka anasema kuna miogo atakaobaki duniani kote. Allahu Akbar. Na sasa niangalie habari za michezo. Mbu wamekosa magori kutokana na binadamu kujifunika mashuka.
Alright.
Mama mmoja ameuaisha ugali wake katika hotipoti nusura tu panya uwai. Na sasa tuangalie katika utabiri wa hali ya hewa.
Hewa.
Kipindi hicho nikimkaribisha mwenzangu Zimwi nikiwa naendelea kupata kinywaji, drink water, yes.
Alright.
Endelea.
Mimi ni mtangazaji wako Zimbaba nakuletea habari za mitaani za hapa kote. Napenda kuwasalimia wale wavikazi wa nani kama kawaida. Na naingia ni habari za hali za hela na hapa dunia mzima na
Ukiendelea kabisa sasa.
nikikuletea kabisa habari za mitaani na kule Afrika Magharibi na hapa mitaani mtakati.
Ndio. Ndio.
Nikipenda kabisa kusoma taifa hii na mtangazaji wako anaitwa Marukuba Aziba.
Ndio.
Napenda kuangalia sehemu ya kule kichakani patakuwa na uvuguvugu wa maji mengi sana.
Ndio,
Na tukija sehemu ya kule Kongowe, tukija kutazama bwawa lile lazima kidogo watu watakopo wanakoga koga na kuingiza miguu mingi sana.
Ndio.
Na siku za mvua, kama za leo walikuja watu watatu na wanne na kucheza mpira huo 4-4-2 kama kawaida na kukungutwa goli 4, na mpaka sasa hivi hatujajua watu hawa watatokea wapi.
Ndio.
Right hook, left hook, amba kati.
Yeah.
Mtu mmoja baada ya kupigwa ngumi right hook, left hook, no dinya about kumgunda makabrini, watu fongo lombo haiwezi kujua. Uone?
Ndio.
Mtu huyu aliweza kuota kitu kubwa kama hiki, na sasa hivi tumeweza kumwangalia na ipo katika usalama usalimini.
Ndio
Dada
mwenyewe.
Salima baada ya kukaa muda mwingi na muda mrefu, na sisi tuliweza kumuona tu kama kawaida, aliweza kukoga maji pipa 12 na mtu huyo aliweza kujifungua mimba.
Hapo uongo.
Bongo wapi?
Ndio.
Kweli hiyo.
Ndio,
Ndugu Rashid alishika mkono.
Ndio.
Ukinikamata mimi mkono nitakuja kukupiga kofi, utakuja kunishangaa bure.
Kofi, ndio.
Ninakupiga mimi kama kawaida.
Umeniumiza, lakini umeniumiza, ndio.
Sijakuumiza bwana, taifa basi. Sasa hivi tunakwenda katika ukurasa wa 42 mpaka watatu.
Watatu. Ni mwisho wa taarifa habari kutoka White Elephant. Msomaji wako kama kawaida anaitwa Zingu ya Yogwina Mwanapwiti, ambaye nikitokea kule kukwetu Kapogoju.
Na mimi wana kufanya kutoka kwetu Nkunya watu mogo kufanya kunielewa.
Ndio.
Mimi mwenzako mimi ukiniona hivi, unione mimi hivi mchana, lakini usiku nageuka punda au mdudu. Naona wepo, lakini mtu nzima akiniona tu kidogo tu basi kufanya ye.
Yeah.
Kumbe mtu anakunywa kingwendu, kumbe medi.
Mwisho wa habari hizi, asanteni.
Na tukija mambo kidogo, kuna mtu mmoja aloweza kunyonya ziwa la dada yake na sasa hivi tunampeleka mahali pema peponi.
Mwenyewe.
Amina.
Astaghfirullah.
Huyo hayo.